Siku moja baada ya mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia nchini Bi Mary Merrick kuhakikishia umma wa Tanzania ushirikiano wake na serikali ya Tanzania katika sekta mbalimbali ili kufikia malengo, kufuatia mazungumzo yake na Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, baadhi ya wabunge wanawake wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumzia msimamo huo wa Benki ya Dunia.
Kwa kweli ningependa kuongea na wananchi wa Tanzania na kwa njia moja ama nyingine kuondoa hofu na wasiwasi ambao labda umeweza kuwa umejitokeza kuhusiana na matamko ambayo yamekuwa yakitolewa hivi karibuni na wabunge wenzetu au hata na watu wengine wa vyama vingine kuilaumu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na jemadari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa inakandamiza demokrasia na mambo kadhaa na kwenda hata kuvuka mipaka kwenda kulalamika kwenye taasisi za kimataifa, taasisi za kifedha au kwenye taasisi za kitaarifa, kwa mfano BBC, kuwa nchi yetu sisi sasa hivi imeingiliwa, utawala, nchi haikaliki, kuna mambo mabaya yanayofanyika. Kwa kweli tunasikitika na matamko kama hayo, lakini kinachotufurahisha na kutupa moyo ni kuwa pamoja na hayo na pamoja na yote ambayo watu walifikiri yangeweza kutokea, imedhihirika kuwa taasisi za kimataifa bado zina imani kubwa sana na serikali ya Tanzania na mambo yanayoendelea katika nchi yetu. EU kama ambavyo mmesikia, wameachia fedha ambayo walikuwa wameahidi kwa nchi yetu ili endelee na shughuli zake za maendeleo, tofauti na walivyokuwa wakisema kwa mwaka huu zikitolewa pesa zitaingia kwenye siasa, kitu ambacho sio kweli. Miaka yote ya uchaguzi maendeleo yanaendelea kama kawaida.
Benki ya Dunia imetoa maelezo yake ya mahusiano yake mazuri na Watanzania. Niwatoe hofu wenzangu, hii inaonyesha ni jinsi gani nchi yetu, rais wetu anavyofanya kazi vizuri pamoja na viongozi wake kuweza kujenga imani kwa mataifa na kimataifa. Sasa kama hao ambao walikuwa wanasema wamezuia, wao wamesema watajitoa labda kushirikiana na Watanzania, si kweli. Ukweli ni kwamba wapo kwa ajili ya wananchi, wako kwa ajili ya Watanzania, na tumeshuhudia akiwa anaongea pamoja na waziri wa mambo ya nje na kimataifa Mheshimiwa Kabudi jana. Lakini kama hilo halitoshi, ndugu mtangazaji, tumeona jinsi EU walivyotoa fedha. Hizo fedha zitakazotolewa zimeletwa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo Tanzania kama Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli bado anajenga imani kwa mataifa mbalimbali, na bado mashirikiano yataendelea kuwepo kila siku baada ya siku kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Kwa kweli mimi nipongeze serikali yetu kwa kuwa imara, pamoja na haya maneno ambayo yalikuwa yamejitokeza ya kujaribu kuiumba na kuiumbisha serikali yetu na kuichafua nchi yetu, lakini wameendelea kuwa imara, wameendelea kuwa firm kama ambavyo umeona kauli imetolewa kutoka World Bank kwa ile mikakati na mahusiano ambayo inayo ndani ya nchi yetu yataendelea kuwa imara, na AU nao wamerelease zile funds ambazo zilitakiwa kuja kwenye nchi yetu. Sasa nichukue fursa hii kuambia Watanzania, sisi tusiumbishwe na maneno ya watu kujaribu kututoa kule ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka kutupeleka. Huko ndio iwe focus yetu kama Watanzania, tufanye kazi. Na hizi kelele za pembeni, mimi ningeomba kama mbunge wa mkoa wa Iringa tuzipuuze, tuendelee kufanya kazi.
Tumesikiliza kauli ya mwakilishi wa Benki ya Dunia nchini kwetu Tanzania jinsi alivyosema. Tanzania tuna mahusiano mazuri sana na Benki ya Dunia, na pia umemsikiliza waziri wetu Mheshimiwa Kabudi ambavyo ameongelea kuhusu mambo ya mikopo Benki ya Dunia. Naomba niwaambie Watanzania wenzangu, hawa ambao wanazusha maneno katika mitandao ya kijamii tuwapuuze, hawana lolote. Kikubwa wanatetemeka na kazi za Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli anazozifanya. Kwa hiyo wanaweweseka, wanaanza kuandika vibaya nini na nini. Yaani ambapo inashangaza Mtanzania mwenzangu anaanza kuzungumzia vibaya nchi yake. Kwa kweli inasikitisha sana. Kikubwa naomba Watanzania Ambao wanaelewa puuze hiyo mitandao ya kijamii, ambao wanaongelea vitu ambavyo havina tija katika nchi yetu.
Tumezungumza kwa makini kabisa. Uhusiano kati ya Tanzania na Benki ya Dunia ni imara, unaendelea vizuri na ametuhakikishia kwamba katika kipindi hiki cha yeye kuwa mkurugenzi hapa ataendeleza ushirikiano huo huo. Mengi yanasemwa, lakini hayo yanayosemwa mengi hayana ukweli. Mahusiano yetu ni mazuri na shughuli zetu zinakwenda vizuri na mashirikiano yetu ni mazuri na taratibu za mikopo zinafuatwa na mashauriano yanaendelea. Kwa mimi ningewasihi sana Watanzania wajiepushe sana na uzushi na uvumi wa kwenye mitandao ya kijamii na wasubiri mara nyingi kauli ama za serikali ya Tanzania yenyewe au za Benki ya Dunia.